Watu wengi sana umri umeshasogea, umri wetu umesogea. Nikisema umri umesogea ni kila mtu hapa aliyefika miaka 40. Kama umeshafika miaka 40 useme umri wako umeshasogea. Unaweza ukajiuliza umesogea wapi? Umesogea kwenye kufa. Yaani umri wako sasa unasogea kuihama dunia. Usilisahau jambo hili. Miaka 40 useme wazi kabisa, wanangu, mke wangu, mimi nakaribia kufa. Usianze kukumbuka habari hizi una miaka 50, umechelewa. Utafanya maandalizi madogo. Anza leo kusema mie karibu nife, ili ujiandae vizuri sana. Hivi sasa kila mwenye miaka 40, kwa sababu mabwana, hakuna mtu yoyote ambaye kawahi kufa baada ya kumaliza mipango yake. Mipango haimaliziki kwanza ndo kifo kije. Alwafatu taatikum baghtatan biduni risalatin wala rasulin, kifo kinakuijieni ghafla, hakuna kupewa barua wala kupewa ujumbe, hakuna ujumbe unokuja. Lakini kuna risalatun maanawiyat, kuna ujumbe wa kimya kimya unakuja. Kuongezeka umri wako ni ujumbe wa kufa. Kuona tayari mvi zishafika kichwani, hata kama una umri mdogo, ujue tayari ujumbe wa kufa. Na kuna jamaa wanakufa taratibu, yani mwili wako Mungu anaanza kuua kidogo kidogo. Yanaanza macho, yalikuwa macho mazima kabisa, umezaliwa leo huwezi kuona mpaka miwani, yanakufa macho hayo. Baadaye utakuwa huoni kabisa. Pana watu washakufa masikio, wangali hai, masikio yashakwenda. Kuna mtu kashaanza kupoteza kumbukumbu tayari, ukiongea naye hapa, ukirudi baada ya saa moja hajui mlichoongea, tayari kashaanza kufa taratibu huyo. Wengine tushakufa miguu, maskini haiwezi kutoka hapa mtu ende mpaka jangwani, hafiki. Ndo tunakufa taratibu. Tujiandae na kufa kwa sababu karibu tufike. Kila mmoja aseme karibu afe. Na nyinyi wenye umri mdogo msijidanganye mkadhani na nyie mtafika kuwa watu wazima. Pana watu wanakufa ile siku walipozaliwa tu, anazaliwa muda huu na anakufa muda huo huo.